Pwani hoye! Mheshimiwa party leader wetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Mheshimiwa Deputy Party Leader, Mheshimiwa Governor wa Mombasa Mheshimiwa Ali Hassan Joho, piga nduru ya Governor Joho. Mheshimiwa Governor Samboja, Mheshimiwa Dado kutoka Tana River, mpigieni makofi mheshimiwa, na Mheshimiwa Mng'aro wote na viongozi wote ambao nawaona, Mheshimiwa kutoka Kisii na vile vile pia Rachel Shebesh. Mimi leo nataka niseme kwa majina, naitwa Mheshimiwa Badi Twalib Badi aka Kijana Mwepesi Garang Di Mabiori Mzee Fulangenge, na mimi nimesimama hapa nikiwa mjumbe wa Jomvu, na nashukuru Mheshimiwa Junaid amenisupport hapo na nikapata nafasi kuja hapa kuzungumza. Wakati wa nyuma tulisimama hapa hapa tukazungumza mengi juu ya mashida ya mji wetu wa Mombasa na Coast Region as a whole. Tulisema juu ya viwanda kufufuliwa, tukasema juu ya mambo ya biashara, tukasema juu ya mambo ya poti yetu, tukasema juu ya mambo ya ardhi na mengine mengi ambayo tuliongea hapa. Lakini katika yote ambayo tuliongea yakawekwa katika BBI. Kwa bahati mbaya BBI ile koti walitufanyia hujuma na wakaitupa, wakasema kuwa hiyo yafaa ikae kando. Lakini mimi nataka niseme leo, Waswahili wasema kuvunjika mwiko si mwisho wa kupika. Hivi mimi nataka kusema wengi walidhani kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga baada ya maamuzi ya BBI basi yeye ataingia baridi na kuingia mitini. We want to tell them Raila Amolo Odinga has come out even more stronger than before, na yuko hapa atatuongozea nchi yetu ya Kenya. Leo mimi nataka niseme katika masala ya BBI ambayo tulizungumza, jameni, Mombasa ilikuwa tupate constituency tatu ambazo hizi zingetuletea pesa zaidi, lakini juu ya yote ambayo nataka niseme, haya ni mapito ambayo yako pale, lakini jambo kubwa ambalo tutamkumbuka nalo Raila Amolo Odinga ni amani ambayo ameiweka katika nchi hii ya Kenya. Amani ile leo hatungeweza kujenga mabarabara kama ingelikuwa hakuna amani. Amani ile leo hatungeweza kukaa hapa kama ingelikuwa hakuna amani. Na mimi leo nataka niseme, sina shaka Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, namna wasemaji wengi walivyonena na hali ya upepo vile ilivyo, ya kwa kuwa yeye anaweza kusimama katika nchi hii na kuwa rais wa Kenya. Lakini kitu kimoja ambacho mimi nataka niseme, katika maongozi yako ya urais ni muhimu kuona sura ya wapwani pia nayo imeweza kuonekana katika administration yako. Haya mimi nasema kwa sababu wako wanenaji waliopita wakazungumza kusema hapa kumetokea makosa port, lakini Lapsset port ya Lamu maadamu ilianza kuona kuwa sasa makosa yale yasitokee. Mimi Badi Twalib nasema Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ukichukua hatamu ya uongozi una uwezo wa kurudisha hadhi ya poti yetu ya Mombasa kama ilivyokuwa mwanzo, na hivyo ndivyo tunavyosema. Watu wamekosa makazi, watu leo hawana mabiashara, mambo mazito ambayo hivi sasa yameweza kuwakumba watu wetu wa Mombasa. Lakini sisi tuna imani kupitia kwa uongozi wako utaweza kusimama kidete na kuona kuwa tumeweza kufaulu katika hali hii.
Katika pande ya siasa, mimi nataka kusema yuko kijana mwepesi mwenzangu hapa, Mheshimiwa Gavana Ali Hassan Joho. Watu walipoambiwa wajitokeze, katika wale walijitokeza, yeye amelipa milioni 1 katika chama kuwa yeye pia anataka kupigania urais hiyu wa nchi hii ya Kenya. Lakini mimi naamini Gavana Joho ni mtoto wako. Mimi naamini Gavana Joho umemkuza, na wakati wowote ule mtoto mtukutu ndio mtoto wa kazi. Kwa hivyo utukutu wake si ubaya, lakini waweza kukaa naye na kuangalia yeye akaunga nguvu yako na tukakupitisha ukiwa rais, yeye pia akae katika kutumikia nchi hii ya Kenya, Gavana Ali Hassan Joho.
Haya.
Kumalizia, nataka nikwambie mheshimiwa, usio na wasiwasi. Sisi tumesema kuvunjika kwa mwiko si mwisho wa mapishi. Kwa hivyo tuliazimia safari ile, lakini leo maazimio haya ya Mombasa ndani ya Bomas itaonekana kuwa imebadilisha nchi hii kupitia kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Raila oye!
Haya.
Asante na Mwenyezi Mungu atubariki. Thank you so much.
Haya, ndugu yangu, dadangu Zulekha.
Teacher, a teacher, Konde. Teacher.